Afisa taaluma halmashauri ya mji wa Bariadi Peter Sana ameyasema hayo katika usiku wa walimu uliolenga kuwapongeza kwa kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba 2023.
Tunakwenda kuboresha mazingira, tunaenda kutumia kupunguza matumizi ya kuni na mkaa, na tunatumia gesi, na hatimaye, mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kuongeza utulivu kwa walimu, tunakwenda kutia motisha walimu, wanakwenda kupata chakula cha mchana kwa shuleni.
Ile ya awali, basi jamii nayo itaunga mkono na kwayo nao wataingia kwenye matumizi ya gesi, na ukizingatia kwamba gesi ukiweza kuinunua, manake hata uendeshaji wake ni rahisi sana kuliko hata matumizi ya kuni ambayo yanaonesha yana ugumu pia wakati fulani fulani wa kupata, lakini inaharibu mazingira kwa namna kubwa sana.
Kutokana na zawadi ya mtungi wa gesi nitakuwa nimesaidia zoezi la kutoharibu mazingira, kwa sababu sasa tutakuwa tumetoka kwenye matumizi ya kuni kuelekea kwenye matumizi ya nini? Matumizi ya gesi. Hivyo naamini zoezi la kuni litakuwa limeishia hapo.
Mkakati wa ufaulu.
Mkakati namba 1 ni kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wote shuleni ili kuboresha ujifunzaji na mahudhurio ya wanafunzi. Namba 2, kudhibiti utoro wa rejareja na kuchukua hatua za kisheria kwa watoro sugu.
Afisa elimu ya msingi halmashauri ya mji wa Bariadi anaahidi ushirikiano kwa walimu.
Bila kusema mengi kwa sababu nafasi yangu ya kuongea, nia na makusudi ya hafla hii ni kwa ajili ya kuwapongeza walimu wa upande wa elimu ya awali na msingi, ili kwa siku ya leo wapate kuburudika, lakini pia wale waliofanya vizuri wapate stahili yao na kupata zawadi. Kwa halmashauri ya mji wa Bariadi wanasema nafasi ya kwanza ni yao kwa mwaka huu.
Katibu tawala wa wilaya ya Bariadi Justin Manko anasema serikali inatambua mchango wa walimu.
Nianze kwa kuwapongeza walimu wote kwa kazi kubwa mnayoifanya. Taifa zima linafahamu mchango mkubwa wa mwalimu katika kutekeleza majukumu ya kila siku na kuumba taifa ambalo lina nafasi kubwa ya maendeleo katika nchi yetu. Niwapongeze walimu kwa kazi hiyo kubwa mnayoifanya. Walimu pia mnaumba watu katika nafasi mbalimbali.